Hello, hello. How are you? How are you guys? Niambieni mambo vipi? Haya, kama mnavyoona imekuwa imepita pita masiku kidogo, kama nilivyokuwa nimewaambia ilikuwa sijisikii vizuri, lakini sasa hivi nashukuru Mungu nimekuja nyumbani, nafurahi na love ya nyumbani, najifurahisha upepo wa baharini, simwaelewa tena eh? Kujivinjari tu. Jamanini, kuna jambo mimi lanikera. Mimi mambo mengi sana yanikera eh? Kwa hivyo mko hapa nyinyi kusikiza yanayonikera, na najua yanayonikera mimi yawakera nyi pia, kwa sababu mimi binadamu wa kawaida ama vipi? Si sote wa kawaida tu. Kwa hivyo jambo linalonikera mimi lazima na nyinyi lawakera, ama vipi? Haiwezekani kwa jambo linalonikera mimi nyinyi haliwakeri, haliwahusu. Shuzi linaloshuta mimi haliwanukii, lawanukia babu, inawahusu eh? Mimi ni maji, mimi ni maji, msiponioga mtanyinywa. Nakwambia lazima kunipenda mtanipenda, mutanipenda, musipopenda musipende, eh? Mkipenda musopende. Mpaka Kiswahili kimenipotea mdomoni. Jamanini, nataka kuambia kitu, nataka kuambia kitu kwa wale ambao mama yangu, kwa wale ambao mlo subscribe, muniona leo navaa dera. Siku nikivaa dera mwajua kuna nini? Kuna osho, kuna osho. Natoka kwa mka usingizini, mmebumburuka, mmegutuka. Jamanini, jambo hili nishawahi kuliongelea. Kama mkiangalia kwenye video zangu, kuna video yaongea kuhusu michango haramu. Michango nini? Michango haramu. Tusikubali, let us not be taken advantage with these celebrities. Celebrities hapa wapumbavu. Hawa watu ni wajinga. Me, trust me. You guys, your lives are better than these so-called celebrities munawafollow hapa. Trust me, I know them personally. Personally. Kitu kinachoniuma ni kwamba they take advantage of the people who adore them. Umenielewa? The people who admire them. People take advantage of that. Si lazima ikuwe hivyo. Go work, you stupid bitch. Unafaa ufanye kazi. Don't take advantage of the people that show you love. Unajua, mara o niko na orphanage, mara o tuwasaidia orphanage gani, kumbe mwatafuta pesa. Wengine hata ni pesa za kuvuta unga. Kwani hamjui hao watu wanavutanga unga nyinyi? Hawa watu hiyo pesa mnawachangishianga changishianga ndo zile nyele wanavaa kuwashinda hata nyinyi, wanang'ara kuwashinda nyinyi. Your own money. Your own money. Musisikie hakuna kitu kama endorsements Kenya. Ati sijui mtu anapata endorsement, sijui analipwa milioni ngapi, anapatiwa nini, ndio anang'ara, anavaa nyele, anavaa heels zenye we hauna. Hakuna, it is your money. They fraud you. These people are fraudsters. These people are fraudsters. Sasa niulizeni kwa nini nimerudi kuongea kuhusu jambo hili. Kuna kitu mimi chaniuma kwenye roho sana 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 sana. And sisi wa Kenya tuko na shida moja sana. We support stupidity. Why do we support stupidity? Unaona mtu anafanya ujinga, hapo ndio mnapenda, mnaenda mna support. No wonder mkao mnanyanyaswa. The government, these leaders of ours, they know the people they are ruling are stupid. Inasemekana Kenya watu wamesoma, we have a higher level of education nini na nini, but education si kuwa na akili. Kwenda shule kusoma kupata masters, sijui kupata degree, si kuwa na akili. Ndio maana watu wakubwa wakubwa, leaders wetu, our rulers, wanatunyanyasa. Wanatunyanyasa kwa sababu gani? They know we are stupid. They know sisi tunashangilia, tunafurahikia upumbavu, mjinga mjinga, tunashangilia ujinga mdogo mdogo, you know? Sijui kama mwanaelewa. And I'm not trying to be a hater. Sawa, call me a hater. Like I give a damn. I don't give a damn. I don't give a damn. I don't care. Munite hater, munite nani, munite nani. Mimi sijali. Almuhimu nishalitoa kwenye mdomo wangu. Likitoka kwenye mdomo wangu ni lenu, penye mtalipeleka, litafloat, litaenda wapi, litaenda wapi. That's none of my business anymore. You get? But tusikuwe too naive. It's like we are tuna behaving kama watu wa ushago. You know how unaweza kwenda ushago uanze tu ku extort money from ushago people. You can lie to them a small thing na mnaingiliana. Imagine that is what we do. Kuna kitu pia nimekuwa nikisoma, sijui celebrities, influencers, unaenda duka ya mtu, unaenda ku Kuact sijui unataka wewe ndio wewewe, sijui munipatie free things, sijui nini nini. Unataka kumadvertise mtu, let it be with money, not products zake ama nguo zake. Ama sasa you feel entitled wewe, kila ukienda hapo lazima ukuwe dressed, lazima sijui ufanywe nini. Wengine wanaenda kuitisha paka magari showroom ya bure ili tu advertise showroom. You know what? Kitu kikubwa hakitaki advertisement. Kitu kama showroom, au wenye mashowroom pia wanakuanga sijui ni wajinga, ni wapumbavu, pesa yao waliibanga, inaitwaje ile golden sijui nini, ama waliiba NYS ama ni vipi? How can you be that stupid? You're selling cars. If someone is interested to buy a car, trust me, atafika kwa showroom. Si lazima ati aonekane sijui nani amenunua gari hapo ndio nini nini. You know, that's stupidity. Let these celebrities not use you. People with small businesses, let them not use you. Mimi napea watu shout outs. Nikiwa nataka kulipwa nakwambia nataka kulipwa for this and this and this, but siwezi kukwambia nipatie products zako. Pengine products zenyewe hata situmii. Mbona nikufanyie uhasidi? Ile ni biashara yako. Jifikirie mama. These people have following, they don't have money, they just have following. Wasiwadanganye. Me have talked about this so many times. These people are lying to young girls. Unakaje unaambia msichana mwenzako ama unasema kwa internet, oh, mimi I normally get paid sijui 400K to have sex. Who pays that money? Who? Who? Here in Kenya? Who are you to be paid 400K? Wacha here in Kenya. Who is worth that money? Ati per night. How special are you? Stop lying to people. Stop lying to people. Acheni ujinga. Hiyo ni uongo. Munajisifu huko nje, sijui wap, wetas pussy, sijui mnalipwanga shilingi ngapi, kisha mnakuja hapa mnatuitisha mchango. For who? Why? Mbona mnatuitisha mchango? Mnafikiria si hatuna shida? For instance, mi niko na shida zangu. Mimi niko na shida na sikatai, mimi niko na shida. Mimi niko na shida. Niko na watoto nasomesha, niko na mama yangu naangalia, niko na mimi mwenyewe najiangalia. But hawezi, sijawahi fika to that extent. Naomba mchango. Naomba mchango. Mungu asinijalie, asinifikishe. Sisemi ati niko nazo, but niko na watu wangu ambao najua they'll come through for me, baadaye nitawalipa. But I can't be taking advantage of the fact that sijui I have a following, sijui nini, sijui people love me because of my videos, because of this, of this. I can't take advantage of that. That's annoying. That's fucked up. That's being a fraud. Nyinyi ni macon, nyinyi ni macon artist. Hakuna celebrity. Mnajua celebrities? When was the last time mulisikia maselebu wakubwa wakubwa wanaomba michango? For who? Where? Celeb mkubwa akiamua mimi naenda saidia mji, wachana na hizi orphanage stunts zenu mnatupulia hapa. Naenda kusaidia mji, unasikia so and so ametoa 1 million mahali fulani. Watu wengine sasa wakijisikia wanataka kutoa, wanatoa wao pia. Si ati oh, I want to visit this orphanage, if there is anything you want to give. Tukitaka kupeleka orphanage tunapeleka wenyewe. Tujaanza jana wala juzi, msituchezelee Mungu wetu. Alafu maselebu wengine hapa kujifanya fanya Waislamu, Waislamu, Waislamu for who? Achaneni na dini yetu. Dini isiingilie kabisa, you are frauds. Mnachukua hizo pesa mnasema mnapeleka orphanage, mnaenda mnajisort. Kwani hatujui? I know of two people personally wenye wamekula pesa za mayatima. Two people, two celebrities. These people you call celebrities, me I call people idiots. They are very stupid. Unakulaje pesa ya yatima? Unaenda unaombaomba watu pesa alafu unakula hiyo pesa. The fuck is wrong with you? Something is very wrong with you. You as a celebrity ukiamua unaenda orphanage mimi kusaidia, toka ta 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 ta, jua umepata pesa yako, nenda kawanunulie chakula, ni mattresses, ni blankets 10, ni 20, jitoe, peleka, go take pictures, cause hivyo ndo mnapenda muonekane mnafanya.
Go take pictures, send. Tukiona we will be aware kuna orphanage fulani mahali fulani inaitwa kitu fulani. Sisi wenyewe tutatoka tuende pale. Msituanze kutuambia hapa story sijui ya pay bill, mara mumetufanyia sijui nini. You are using that money. Yani ningekuwa naweza kufungua kesi ningefungulia watu kesi. You people are frauds. Frauds. Mimi nikitaka kuomba mchango, nitaomba mchango. Like it will be legit. Si ati story sasa kitu kidogo watu wameanza kuomba michango, sijui nini nini. This girl who has been trending here, amekaa ametaja wanaume za watu venye sijui wao umlipa 700K, venye sijui nini, venye sijui nini. This girl, this ati 19 year old, this 19 year old. Where were we when we were 19 years? Where were we? Were we out there slandering people? We were not there slandering people. You come for an interview, waulizwa kitu fulani, wajifanya you're so innocent, but trust me, you're not that innocent. And there's nothing you're getting paid. These men are fucking you up. Hao wanaume wanalala na wewe, hakuna kitu wanakulipa. Acha kudanganya wasichana wenzako unalipwa 700K. Unalipwa 700K, umeharibia mtu wa watu jina, amekusue. Amekusue, huwezi lipa nini yako, lawsuit yako, huwezi lipa lawyer wako. Unatuambia unatoa pay bill. Pay bill yako tuifanyie pay bill. Hata sisi tuko na pay bill. Hata mimi nitaenda sasa supermarket na niwatumie pay bill munilipie. Kama ni hivyo. Wewe unakaa hapo unataja wanaume za watu venye sijui wanakulipa sijui shilingi ngapi, venye unawapanulianga, venye unawafanyia, venye unaji masturbate sijui na remote, sijui unajifanya fanya nini, upumbavu, ujinga, uchafu. And the thing that hurts the most is that Kenyans are supporting such shit. Kenyans are loving such shit. You know what? They will support you. But right now you're in deep shit. No one's gonna send you shit in that pay bill number. No one. No one. Hakuna mtu atakutumia pesa ya lawsuit yako. That is your own problem. Were we there with you? Unaenda unataja mtu wa watu who is an athlete. Athlete unaenda kumtaja. Unajua you can ruin his life in a minute. The fact that he paid a hoe, that can ruin his life in a minute. A life that he's built for forever. You know, unaenda unataja wasanii wa watu. You know the hustle, this mi nawaita tu viboys. Utu tu boys tu wasanii wasanii unatutaja hapa. Unajua how long it took for them to get to where they are? Do you know what it took for them to do mpaka kufika penye wamefika? Wewe unataka tu kujoyride on their fame, ufanye publicity stunt zako in a nasty way that uliwatomba, uliwafanya nini, ulilala nao, walikulipa sijui shingapi. These boys in Kenya cannot pay you that money. And the athlete ulitaja, my friend, you could have, you, if he didn't react, unge ruin his life. A life that only he knows what it took to get him there. Why the fuck would you do that? Who the fuck gave birth to you? Are you an idiot? Are you stupid? Are you a donkey? You know? It doesn't fucking make sense. You're out here ruining people's lives, people's career. These guys built that shit. You just want to come and just get up there for no reason? Just for you to say you fucked them or whatever? It's not going to happen. These boys out here cannot take you anywhere. But trust me, the athlete, because for this wasanii wasanii, it's a publicity stunt for them too. Because you gave them something. You gave them something. We are talking about them now. You gave them something. You're that dumb.
You have so much potential, but you're out here ruining lives. I'm so glad that this guy is taking action on you. You have to pay for whatever shitty mess you do. You have to clean it up. You have to pay for the consequences, you know? It doesn't come like that. Hauwezi kuja hapa uanze kuruin life za watu. An athlete. Itoke kwa news zao penye yuko, wherever he is, itoke kwenye news zao that he paid a hoe. That's an offense. If you people in Kenya don't know, paying for sex is an offense. If you people don't know, you trust me, you need to know. These young girls need to know. Waache kusema sema hapa nje they are sex workers, they are getting paid for sex. It's bad. It's really, really bad. People should stop saying they're getting paid for sex, they're getting paid to do this, to do that, to put a remote in their pussy. What the fuck? If you're fucked up, if you is a whore, don't make everyone else a whore. Stop influencing these young girls to thinking that being a whore is the thing. It's not the thing. Trust me, you need to meet real whores and let them tell you their stories. It's not these fairy tales they're giving you here. Sijui, oh, you will fly, your pussy will make you fly, your what. Before they fly, tell them to tell you what the fuck they normally do before they get to fly. Kwani if you want to fly, you can fly on your own. Uza makaa, uza chakula, shida iko wapi? Kama umejaliwa utafly, utafly, hata kama unauza mboga. Do people know the struggles these whores go through? Mushawahi kaa tu hivi na... Sorry, I'm pausing kidogo. So, poleni nimepause sababu ya adhan. I need to finish this video and go do my shit. Sikizeni. Mushawahi kaa with real whores. Malaya, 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 wale wenyewe, wale wenye kulipwa. Unajua hii ni kazi yake. Musikie stori zao, zile shida wale watu wanapitia. They're not even proud to talk about it out here. Kwani is it an accomplishment to have slept with celebrities? Ati Kenya celebrities. Is it an accomplishment? It is not an accomplishment. These so-called celebrities hawafiki hata lifestyle zenyu young girls zenye mnaishi. Pengine hata wazazi wenyu wako na pesa zaidi kuliko these so-called celebrities out here. Trust me, your lives are better than these guys. Your lives are better, way better, way, way better than these people. These people you see out here with big followings, your lives are better. Maisha yenu yako poa by 100. I am giving you that. Don't listen to these stupid people hapa. Wanajaribu kuwadanganya, sijui wanawaonyesha nini, wamevaa sijui nini, mara wamevaa nini, hakuna. Mtu mwenye pesa hawezi fanya hiyo ujinga. Wacheni sasa niwaambie, mtu mwenye pesa hawezi fanya hiyo ujinga. People with no money, with so much time in their hands, that's what they do. They show off. They show off. They have to show you. They have to prove a point. For who? For you people. Muingie kwenye nyavu, munase. Aya, na nyinyi mumekaa hapo. You are depressing yourself. Oh, I am depressed because so and so did this and this, and me, I cannot do this and this at my age. Honey, you're doing way better than these people. Me, I've met people who love me, who like, I never expected to meet these people before. I've met them, they love me for who, yani for who I am. Wananipenda venye niko, wananipenda, wananisupport kila kitu. Trust me, these people live better life than me. Mi niko na shida, mi nawaambia mi niko na shida. These guys, they live a better life than me. People out here are living their best lives. Na hawako na followings kwa ma social media, hawana sijui nini, hawana mbwembwe nyingi. Mbwembwe ya kazi gani? Unajipelekesha maisha yako mbio, unaenda unalalwa lalwa.
Who in their right mind will now be with you, young girl, now that you have told us you've slept with all the male celebrities in Kenya? Unavuka boda lini? You have houses, houses, not a house, houses. Sijui Ruaka, sijui where, si watu omba mchango, watupa paybill. Mama, uza nyumba. Tumechoka kunyanyaswa, tumechoka kunyanyaswa, tumechoka na utapeli wenu na following zenu, tumechoka. Following zenu tieni kwenye matako, hatutaki, hatutaki tena hizo following zenu. Munatutapeli, munatunyanyasa, munatuibia for all the wrong reasons. Basi at least tutatoa mchango, tukuone uko kitandani umelala, tuone at least uko na mtu hospitali, mazishi, tutatoa mchango. Lakini si mambo yako ya ujinga ulikwenda kufanya huko, kutaja watu wa watu, kuwaharibia jina kwamba they pay for sex. If paying for sex for you is not a big deal, trust me, it is a very big deal and it can ruin someone's life. Not in a way that anaweza achwa na bibi yake. Bibi yake haizi mwacha if anyone paid you for sex. The wife can't leave you. Kuna watu wako na career hapa nje. Kuna watu ni professionals. Na hiyo kulipa mtu for sex, it is ni tabia mbaya. Inatoka kwenye work ethics zake. Someone can get fired for no reason because of your lies, of your slander. It's not right. Na sahii unatuomba mchango. Wewe unaishi Kileleshwa, sisi tunaishi Githurai. Sisi tukufanyie mchango mtu wa Kileleshwa? Wewe kichwa yako iko sawa? Wacheni kututapeli bwana. Mara sijui oh, mmetafuta ma orphanage kidogo kidogo, tunaona mnaishi manyumba mpya mpya, sijui ai, wacheni, wacheni. This is the second video I am doing about michango haramu. I want young girls. Most I want to talk to young girls. Don't get tempted with these stupid bitches out here. These bitches are stupid. Vichwa zao zifanyangi kazi poa. Vichwa zao ziko poa. Hii akili yao ni kama ni shonde iko tu hapo ndani. They think faking it you'll make it. You're not gonna make it. Because the more you fake it, the more you use. What are you saving? Umepata ka milioni, hata milioni ni nyingi sana, hamshikangi hiyo pesa. Umepata kalaki. You still need to fake it again today. You're gonna spend it. What are you saving? Ati fake it until you make it. You don't have to fake it. Just be an ant, be an ant. Chungu, chungu. Sijui kama mnajua chungu, ant, A-N-T. Hamwezi kuona ant wana pare, wana sijui wamekaa mahali, sijui wanafanya, they're idle. They're always looking for food. They're always looking for food. Ants are always looking for food to store, to save. Stop being like birds. Birds, they normally just sit there and sing the whole summer. Ikifika time ya winter, ikifika time ya drought, birds die. Birds die. Girls, I really, really needed to say this. Nilikuwa nataka sana kuisema, kuitoa rohoni. Wakenya, tusinyanyaswe, I know people who have pulled stunts. Na wakapata pesa na wakafungua biashara, biashara. Nazijua hivi mabiashara, nayajua hivi. Nayajua hivi mabiashara. Nishawahi mimi kumlalamikia mtu shida zangu, akaniambia tunaweza fungua paybill. Imagine so and so tulimfungulia paybill. Hata duka yake ni ya paybill. Hiyo tabia ikome. Stop taking advantage of innocent people that are willing to help you out of their good heart. Stop. Na tuache kusupport ujinga. Tuna support ujinga, tunaonekana. Our government pia inaangalia hawa watu wangu wako vipi, hawa citizen wangu, they love ujinga, let me give them ujinga. Ndio pale tunaanza kunyanyaswa paka na wakubwa, paka marulers wanaanza wanatunyanyasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu they know we are stupid. Tunabambika. Ngojeni niwatumilie words sijui gani. Tunabambika, we get excited.
With stupidity, with people's small, small brains. How do you come and support? I see mothers, I see fathers supporting this young girl. Supporting this young girl for what? It's really heartbreaking. It's very, very heartbreaking, imagine. It's so heartbreaking that you people support this young girl for whatever she does. It's so heartbreaking. It's me being a mother, trust me. The minute I see my daughter trending for all the wrong reasons, you will hear about a murder case. I'm going to kill her. You can't start trending for all the wrong reasons. There's so many right things for you to do to trend. Ama si lazima utrend. What is it giving you? Aya, umetrend. Uko hapa unatuomba mchango. Trend basi utrend kisawasawa, usikuje tena utuombe michango. Wewe ndio ukuwa unatupatia sisi hata kama ni giveaways. You know? Stop being an idiot. It's not right. Ye pia na wazazi. Wacheni kumsupport akifanya ujinga. Tell her. Na sasa tuomba michango. Hakuna mchango. Say no to mchango haram. That's all I have to say. Say no to mchango haramu. Michango haramu, michango ya awa madem madem malaya malaya huku nje venye wengine wanawaambianga hapa wanaenda orphanage kusaidia orphanage, wanajifanya fanya Waislamu. Ni unga ndo wanakwenda kukula. Ni unga ndo watu wanaenda kukula na hiyo pesa yenu, unga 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 wanaenda kukula. So guys, let's beware of this so-called celebrities. Hakuna celebrities Kenya. I am saying this for the 100th time. Kwaherini, that is all. Pressure imenipanda. Pressure imenipanda. Please subscribe, share, like, comment. That's all for today. I love you guys.